Naam, wapenzi wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kwa mara nyingine tena leo tunaendelea na kisa chetu kile pendwa cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tupo katika sehemu ya 35. Tuko katika sehemu ya 35, lakini nitumie fursa hii kuwataka radhi sana wale ambao kwamba wamesubiria kwa muda mrefu. Niwaambie tu poleni sana, mnisamehe sana, sio makusudio yangu, bali ilikuwa ni jambo liko nje ya uwezo wangu. Simu yangu na kompyuta zangu zileta ikhtilafu kwa pamoja, kwa hivyo nikawa nimeshindwa kuwa active kwa muda wa unaotakiwa, lakini sasa tumerudi, tutaendelea kuwa pamoja. Tunaendelea na kisa chetu, lakini kabla tujaendelea, ni kusihi wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, na kusihi hebu subscribe hivi sasa ili uweze kuwa mapema kabisa na wa haraka kuweza kupata kisa hichi kabla ya mwingine. Lakini wewe ambao tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mdau na ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nikwambia asante kwa kufanya hivyo. Kwa mawasiliano ya mimi ninaitoa kisa hiki ambaye naitwa Sheikh ABALQAASIM au Ali Kasim. Kwa mawasiliano piga simu namba 0713205010, 0713205010. Hiyo ndio namba ya kuwasiliana. Sasa na tusonge mbele tuangalie kisa chetu kimeendeleaje baada ya kumaliza sehemu ya 34 na sasa ni sehemu ya 35. Lakini kabla tujaianza rasmi sehemu ya 35, kwanza tujikumbushe sehemu ya 34 nini kilitokea. Tuliishia pale ambapo jini alikwenda kumwita kuhani mkuu. Alipofika pale kwa Malilo, yule kuhani Malilo akamwambia, mzee wangu, kuna jambo naomba unisaidie. Kuhani akamuuliza, ni jambo gani tena? Malilo akasema, nisaidie kutoroka huku. Ndo tuliishia hapo kwamba Malilo ana mpango wa kutoroka. Je, mambo yalikuwaje katika safari yake ya kutoroka? Sasa na tusonge mbele. Kuhani mkuu alistuka sana maamuzi ya Malilo. Akamwambia, Malilo kijana wangu, kwa nini umeamua hivyo na iweje ukafikiria maamuzi hayo? Malilo akasema, mzee wangu, kiukweli nimekuwa sina amani hata kidogo. Maisha ya huku siyaelewi. Ni kweli naishi kifahari sana, sihangaiki na chochote, siulizi chochote, lakini mzee wangu, nahitaji uhuru wangu zaidi, siko huru. Kuhani akasema, nadhani hujui athari ya hicho unachokizungumza. Hivi unadhani ukishaingia kwa majini unaweza kutoka kirahisi hivyo? Majini wana hila mbaya mwanangu. Yaani ukishakuwa naye, hata kama hatakuwa na haja nawe, lakini hakubali uwe mbali naye. Kisha kumbuka, wewe sasa una siri nyingi sana za majini Malilo, hivyo usidhani kama unaweza kuondoka kirahisi namna hiyo. Mimi sikushauri. Malilo akasema, mzee wangu, ndio maana nimekuita hapa ili unisaidie, hata kwa mawazo tu. Vipi nitaweza kutoroka huku? Kuhani akamwambia, hapana Malilo, usiwaze hivyo. Ozi hata kuacha salama, atakuua tu. Tafadhali badili msimamo wako. Malilo akasema, potelea kwa mbali, huu ndio msimamo wangu, liwalo na liwe, lakini siwezi kuendelea kubakia kwenye utumwa kama huu. Kuhani akamwambia, sasa nakuomba fanye subira. Kama kweli unataka kurudi duniani kwenu, nitakupa njia ya kufanya, ila kwa sasa inabidi uwe mpole tu. Subiri, nitakusaidia, ila sio haraka kiivo. Malilo akasema, sawa, niko tayari kusubiri, ila naomba iwe ni kweli, usije nawe ukawa unaniletea habari za ujinini hapa. Kuhani akasema, nitakusaidia, ila niahidi kuwa Ozi hatajua mpango huu. Malilo akasema, nakuahidi. Kuhani akamwambia, basi kesho inshallah nitakusaidia. Kuhani akaaga na kutoka zake nje. Hebu tuachane na habari za Malilo na huyu kuhani, turudi kwa upande wa Nahir. Kama tunakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Nahir ameomba ruksa kwa mzee Kaisi afuatilie suala la Yusuf kwa kumtafuta Artham. Sasa leo Nahir alikwenda mpaka kwa hakimu mkuu wa majini ya kanda zao kwa akina Zuhura au Zohar. Alipofika kule akaonana na hakimu mkuu ambaye anaitwa Zuhura Kaukab. Akamwambia, mkuu, nimekuja kuleta malalamiko. Yupo jini mmoja mwenzetu kwa hivi sasa yupo kwenye hali ngumu sana ya mateso. Alishaadhibiwa kwenye barafu zenye sumu na sasa amewekwa chini ya ulinzi mkali sana. Hivyo nimekuja kumtetea ili apate haki yake.
Zuhura akamuuliza, ni jini gani na anatokea ukoo gani? Wale ambao wanafuatilia stori hii ni kwamba katika episode iliyopita tuliwaambia kuna utawala wa majini ambao huo kazi yao ni kuhukumu na kutoa haki kwa majini ambao wamedhulumiwa. Sasa Nahir akaenda kwenda kushtaki, kwenda kumtetea Artham ili atolewe. Akishatolewa akiwa huru, atajenga naye urafiki, alafu aanze kumhoji ili ajue mwelekeo na Yusuf yuko wapi. Ndio lengo lake. Nimeanza kukufasiria kufafanua haya mambo ya mbele ili tutakapokuwa tunakwenda sambamba uweze kuelewa nini kinachojiri. Kwa lengo la Nahir kwenda kumtetea Artham lilikuwa ni kutaka awe huru ili aweze kumhoji kuhusiana na alipo Yusuf. Zuhra akamuuliza, je, jini huyu anatoka ukoo gani? Nahiri akasema huyo jini anatoka ukoo wa kiruhani na jina lake anaitwa Artham. Zuhra akasema, je, umetumwa? Nahiri akasema, hapana, sijatumwa mkuu, isipokuwa nimeona yupo katika hali mbaya sana, kwa hivyo nimeamua nije nimtetee ili tuweze kumsaidia. Zuhura akamwambia, ni nani aliyemtesa? Nahiri akasema, ni Ozi binti Raz, malkia wa Ozonia. Zuhura akasema, hivi huyu Ozi ana matatizo gani? Hajaacha tu ukorofi wake. Kisha akasema, ni kwa sababu zipi mpaka anamtesa? Nahiri akasema, kwa kweli hatujui. Tulipoona anateswa, hata tulipomuuliza Ozi aligoma kusema ukweli, ndio tukaona kwa sasa tuje tumtafutie haki yake kwako mkuu. Natumai utatenda haki kama kawaida yako. Pale pale Zuhura aliwaita vijana wake na kuwaambia, vijana, andikeni barua haraka mumpelekee Ozi, mwambieni namuita kwenye mahakama yangu. Majini wakasema, tumesikia na tumetii. Hebu tuachane na habari ya hapa kina Nahir, turudi sasa kule nyumbani kwa bwana Adali ambao yuko pamoja na ustadhi. Tukirudi huku duniani, ustadhi yupo katika gari pamoja na Ahdali wakielekea nyumbani kwake kwa ajili ya kumtibia binti yake. Wakiwa kwenye gari, hakuna mazungumzo yoyote yaliyoendelea, wote walikuwa kimya, hakuna aliyejisikia kumsemesha mwenzie. Wakati safari inaendelea, Sheikh Ahdali akawasha redio iliyomo kwenye gari yake, lakini redio ile ilikuwa na sehemu ya kuonyesha picha kama ukiweka flash au ukiweka CD. Wakati redio ina search cha kupiga au cha kuonyesha, Ustadhi ABALQAASIM akajikuta anaikodolea macho ile sehemu ya luninga ili aangalie nini kitatokea pale. Lakini wakati amekodolea macho pale, ghafla akaona chenga chenga hivi fulani, mwisho ikafunguka video ambao hakuamini macho yake. Akaona kama sinema fulani hivi, akaona kama kuna viumbe wako vitani ambao ni mchanganyiko, wengine kama watu, wengine kama wanyama, wengine ni wadudu na wengine tena midudu ya ajabu ajabu. Anaona wanapigana, wengine wanarushwa kwenye moto. Kisha akaliona jitu moja kubwa sana limeshika manyundo na mapanga, limeingia katikati, likaanza kufyeka fyeka ovyo wenzake, huku likipiga kelele kama mwenye wazimu, huku vumbi likitimka. Lile dudu lipo kama nyani kubwa, mfano kama wale wanyama wa kwenye ile filamu ya King Kong. Yule King Kong mwenyewe ndiyo muonekano wake. Wakati hivyo vita vinaendelea, akaonekana mwanamke mmoja amejificha pahala akiwa anatetemeka sana. Ustadhi akahisi kama anamuona yule binti alipojificha. Sasa akawa analiita lile dude lije kumuona yule mwanamke alipojificha, na ustadhi akawa anajihisi kama na yeye anashiriki katika vile vita, lakini anataka kumchoma yule mwanamke kwa lile dudu. Lakini yule msichana akawa anamkataza kwa ishara, anamwambia ustadhi usiliite, lakini ustadhi anaendelea kuliita lile dude, na kila akiliita halisikii, lenyewe linaendelea kufanya fujo tu, wote wanamkimbia. Mara akatokea mtu mmoja kama askari fulani hivi ameshika bunduki. Lile dudu likatulia lilivyomwona yule askari, likatupa chini silaha zake, kisha likaanza kwenda mbio. Muda wote huo ustadhi alikuwa macho tu anaikodorea ile luninga, lakini alikuwa anayaona mambo hayo kupitia kale kaluninga kadogo kandani ya gari. Alipokuja kustuka akili ilivyomrudia, akajikuta tayari amekwisha fika Bagamoyo. Ahdali anamwambia, karibu upite ustadhi. Tuachane na huku sasa kwa ustadhi, turudi kule kwa Malilo.
Tutapata ladha kidogo kidogo, ili mradi tufike lengo tunalolikusudia. Turudi kule kwa Malilo. Kuhani mkuu alitafakari namna ya kumsaidia Malilo. Kila akifikiria anaona Malilo bado anajichanganya na anatafuta balaa, lakini akaona msaidia, akamwambia, kama uko na nia ya kutoroka, kuna kitu nitakupa, uwe unakipaka usoni na mwilini mwako, na pia uwe unakunywa kila siku hicho nitakachokupa wakati unataka kulala. Halafu kama kuna ndugu yako yeyote unayemwamini sana kule duniani, uwe unamtajataja jina lake sana, hapo utapata msaada. Malilo akamuuliza, napataje msaada mzee wangu sasa? Kuhani akamwambia, we fanya hivyo ambavyo nimekwambia, ila uwe na subira. Nitakupa hicho kitu. Kitu hicho kitakutengenezea mawasiliano baina yako na jamaa zako walioko duniani. Tunawaamshia hisia, kwani ndugu zako pamoja na we mwenyewe mmepigwa sihiri moja mbaya sana, inaitwa rabtun, sihiri ya kifungo. Kitu usichokifahamu ni kwamba Ozi aliwapiga sihiri ili kuwafunga akili na mawazo yenu, wewe usikumbuke kwenu wala ndugu zako wasikufikirie wewe. Malilo akasema, uchawi wa rabtu unamaanisha nini? Kuhani mkuu akamwambia, hiyo ni aina moja ya sihiri mbaya sana ambayo hufanyiwa mtu akasahau familia yake au majukumu yake. Mara nyingi uchawi huu unaweza ukafanyiwa hata kazini, ukajikuta unakwenda kazini lakini unakuwa mvivu mvivu, unakuwa mzembe mzembe. Au unaweza ukajikuta umekwenda hata kwenye biashara zako, unakuwa mvivu mvivu, unakuwa mzembe mzembe pia, hutamani kufanya chochote. Unaweza ukafanyiwa uchawi kama huo. Kuhani akawa anaendelea kumpa maana ya uchawi ule, akamwambia mara kadhaa, uchawi huu hupendwa pia kufanywa na wanawake. Mara nyingi wale wanawake walioolewa ndoa ya pili, ya tatu, ya nne, wanafanya mpango wakati mwingine kwenda kuwafanya waume zao wasikumbuke familia zao na wakawa wanawakumbuka wao tu na kuwajali wao tu. Lakini hata mwanamke wa kawaida anaweza akamfanyia hivi mwanaume asikumbuke wazazi wake, asikumbuke ndugu zake, asikumbuke jamaa zake. Huu ni uchawi wa hatari sana, unaitwa uchawi wa rabtu. Lakini uchawi huu pia unaweza kumzuia mwanamke asizae au mwanaume asiwe na uwezo wa kuzalisha, na wengine hutumia kuziba hedhi ya mwanamke. Unaweza ukakuta mwanamke anaziba hedhi miezi 6 au mwaka, miezi 3, 2, au mwingine zinatoka mfululizo. Huu unaitwa uchawi hatari sana, uchawi wa rabtu. Kuhani akaendelea kumwambia, uchawi huu unaua hata nguvu za kiume, lakini pia unaweza kumfanya mwanamke asisikie ladha wala hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo Ozi amekupiga sihiri hiyo, kakupiga wewe na jamaa zako. Ndio maana wewe hukumbuki nyumbani kwenu, hata watu wa kwenu hawakukumbuki wewe, hawakufuatilii wala hawakuulizi. Huu ni uchawi hatari sana. Malilo akasema, sasa napata picha. Kumbe kuna watu ambao wanaishi na familia zao, hawataki kwenda kusalimia wazazi wao, hawataki kwenda kuona watoto wao, hawataki kuona wake zao. Kumbe hii inatokana na huu uchawi wa rabtu. Huu uchawi unatengenezwa halafu watu wanafanywa namna hiyo. Kuhani mkuu akamwambia, ni kweli kabisa, wako watu waliofanyiwa kitu kama hicho, hasa wewe pia umefanyiwa uchawi huo. Malilo alichoka kwa maelezo yale, akasema, subhanallah, sasa nifanye nini ili kujitoa katika hali hii? Kuhani mkuu akamwambia, hicho kitu ambacho nimekwambia nitakupatia ni dawa maalum, huku ujinini tunaita tibukun, maana yake zinduka. Hiyo inatakiwa ujipake baada ya kuoga na pia unywe, lakini kwa sababu wewe unalala na Ozi, hofu yangu ukigusana naye tu mwili kwa mwili ukiwa umejipaka atajua, na hapo utasababisha balaa lingine. Kwa hiyo basi jitahidi asijue chochote wakati unatumia, na ukishajipaka taja jina la ndugu yako yeyote aliyoko duniani ambaye unamwamini, kila ulalapo muite mara 7 jina lake. Huko alipo atapata ujumbe kuwa anatafutwa, na hapo watazinduka. Aidha ataonyeshwa kwenye ndoto au ataanza kukufikiria Na hapo wataanza kukutafuta, watatembea maeneo na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kukutafuta. Hatimaye wanaweza kadondokea kwa mtu mtaalamu anayejua mambo haya, mwisho ukajikuta unavutwa duniani na unakwenda kuonana na familia yako. Kwa hivyo chukua hicho kitu ambacho nimekupatia, tumia ndani ya siku 7, utaona kitakachoendelea. Mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba Malilo alipewa dawa fulani hivi, mfano wa kombe, ambalo hilo ni kombe linaandikwa aya fulani za Qurani, alafu kuna majina ya Mwenyezi Mungu yanaandikwa, halafu hilo kombe linachanganywa na ndimu kidogo, halafu linachanganywa na arkirozi na dawa nyingine ambalo anakuwa anakunywa na kujipaka. Ni kombe ambalo kama kuna mtu amesaulishwa kwao, amesaulishwa jamaa zake, ama kuna mtu ambaye hajui wala hajulikani na amesaulika, basi nyinyi watu ambao ndugu yenu mnamtafuta, mkitumia kombe hilo, basi ni rahisi sana kujulishwa wapi yupo na mnaweza mkapata mawasiliano ya kuonana naye. Malilo akasema, nimekuelewa. Akachukua ile dawa, ni ya majimaji fulani hivi, mfano hilo kombe kama nilivyokueleza, akajiandaa ili afanye kama alivyoelekezwa. Usiku ulipofika, Malilo wakati anajiandaa kufanya kama alivyoelekezwa, si ndio ghafla Ozi akamjia. Ozi alipokuja akamwambia, Malilo mume wangu, leo nataka twende Zun. Malilo akasema, Zun? Zun ni wapi? Ozi akacheka kisha akasema, Zun sio mahala, bali Zun ni neno tunalitumia sisi majini. Maana yake ni mtoko maalum wa mtu na mpenzi wake. Ndugu mfuatiliaji, labda nikujuze kitu kwamba majini ndoa zao wanapoolewa, wale majini wa kike ndo wanaolazimika kuwatoa wanaume zao honeymoon, kuwapeleka honeymoon. Hii ni ulazima kwa majini ya kike, wala sio wanaume. Akamwambia, unajua huku kwetu tokea umekuja kuna baadhi ya maeneo sijawahi kukupeleka. Miji yetu ni mizuri sana, alafu ni mikubwa sana, kisha haujawahi kufika huko. Kwa hivyo naomba nikupeleke huko kama hali ya kukutoa zone, lakini pia nikakuonyeshe baadhi ya miji, mume wangu mpenzi. Malilo alishangaa akajiuliza, mapenzi yamekuwaje? Mbona Ozi simuelewi? Malilo akaanza kuwaza juu ya ule ushauri, uamuzi wake wa kutaka kuhama ujinini, kutoroka na kuhamia duniani. Akajiuliza, niendelee na msimamo wangu au nifanyeje? Mbona Ozi namuona kama sasa anataka kunipa raha fulani. Akasema, ngoja kwanza nione, acha niende huko Zun nikaone kwanza kuna nini, alafu baada ya kurudi ndo nitajua niendelee na maamuzi yangu au la. Tuachane na Ozi na Malilo, turudi kule kwa ustadhi. Ustadhi alitamaki ameshafika kwa bwana Ahdali. Geti likifunguliwa, akaingia ndani, akakaribishwa sitting room. Alikuwa anasikia harufu ya udi wa hatari ambayo hajawahi kuhisi wala kuisikia harufu kama ile popote pale alipokuwepo. Ilimshangaza sana hali hiyo. Sheikh Ahdali akamwambia, karibu ukae. Ulipoingia ndani akakaa, kisha akamuuliza, utakunywa nini? Ustadhi akasema, juisi inatosha. Akaletewa juisi ya sharbat. Akamtania ustadhi, akamtania Sheikh Ahdali akamwambia, mbona unaanza kunipa vinywaji vya ujinini? Unataka kunigeuza kuwa jini nini? Sheikh Ahdali akacheka, kisha akasema, Sheikh ABALQAASIM, unapenda sana maskhara. Hata hivyo ukifuatana na muuza uzuri na wewe utanukia uzuri. Wakacheka kwa pamoja. Baada ya kunywa kinywaji cha sharbat, Sheikh Ahdali akamwambia, sasa naomba tujiandae kwa ajili ya dua. Kabla ya hapo kuna maandalizi fulani yatangulie. Kwanza naomba ukatie udhu. Ustadhi akasema, ninao udhu, maana mimi huwa sitoki nyumbani kwangu bila ya kuwa na udhu. Naelewa umuhimu wa kutembea na udhu. Sheikh Ahdali akamwambia, ni kweli kabisa, udhu unaweza kukukinga na mambo mengi sana. Uko vizuri shehe wangu. Haya sasa, karibu huku. Wakainuka wakaingia kwenye chumba kingine. Hicho ni chumba maalum kabisa ambacho chumba hicho kimepambwa na rangi nyekundu tupu, mazuri imepambwa, kuta yake imepakwa rangi nyekundu, taa zake ni nyekundu, nyavu za madirishani nyekundu, kila kilichomo ndani ni chekundu, isipokuwa chini tu kwenye tiles zake zilikuwa ni rangi ya kijani. Kisha akakuta kuna watu wasiopungua 10 na wamekaa kwenye meza maalum ya mkutano. Hisia zake ustadhi zikamjia ni kama ile ndoto aliyoiota usiku kuwa wapo kwenye kikao, kuna mtu wakawa wanamsubiria. Kwenye ile ndoto Alikuwa anasubiriwa ni yule msichana khudami ambaye alikuja akamwambia kwenda kwako na kutokwenda kwako ni sawa, lakini ukienda chukua mavazi meupe. Aliota kwenye ndoto kwamba anayesubiriwa ni huyo khudami, lakini hapa kwenye uhalisia akaona aliyekuwa anasubiriwa ni yeye. Maana baada ya kuingia tu wale watu wote aliowaona pale wakasimama, kisha wakasema shalom, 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 karibatiyak, subhamiliyak, sobok, sobok, sobok. Kisha wakainama. Bwana Ahdali akamwambia, fungua kitabu hicho kilichokuwa kama kimeandikwa Kihindi nipatie. Wakati wowote wale watu wameinama tu kwa ishara ya kuweka mkono mmoja mbele ya paji la uso wakiwa wameukunja, na mguu mmoja wakiwa wameukunja, mmoja uko nyuma, mmoja uko mbele. Staili hii waliokuwa wameiweka niliwahi kuiona kwenye kipindi kimoja hivi cha television, nadhani ni kipindi cha watoto wa shule, wakiulizwa maswali, mwisho ule mtangazaji anawaambia wafanye staili hiyo, huku akisema tumetisha. Sijui kama wanajua maana yake. Haya, na tuendelee, tushike yetu. Wale watu wameganda vile vile. Ahdali akamwambia, nipe hicho kitabu ustadhi. Ustadhi akaanza kusitasita. Ahdali akamwambia, ustadhi, unanigeuka muda huu? Ustadhi akasema, simuoni huyo mgonjwa, na kupatiaje hiki kitabu? Sheikh Ahdali akasema, ustadhi, tukipoteza muda hawa wakiinuka hapo walivyokaa, wanainuka na akili nyingine, watatudhuru badala ya kutusaidia. Tafadhali nipe hicho kitabu, kuna kitu nikisome tu, kisha watakaa sawa, halafu ndio twende tukamuone mgonjwa. Wakati wanaendelea kujadiliana, wakasikia kama kishindo kwa mbali hivi, kisha wakasikia kama kuna kiupepo cha ajabu kimevuma kilichochanganyika na joto fulani hivi ambalo lilikuwa linaanza kuwapanda kutokea nyayoni likielekea kichwani. Ustadhi akamuuliza Ahdali, nini hiki? Ahdali akasema, subhanallah, ustadhi, tutavamiwa sasa hivi. Ni kwamba kitendo cha hawa majini kutoa salamu hiyo wameshawastua majini yote huko yalipo, tukichelewa tunavamiwa na tunauawa hapa hapa. Hao walikuwa wanajaribu kutoa ishara kwamba leo ni vita baina ya majini waovu na walio safi, hivyo huko jinini limeshaamka vumbi, wakifika hapa hatutoki. Hivyo nataka nisome baadhi ya maneno yaliyopo humo ili tuweke sawa, kisha ndio twende alipo mgonjwa. Hali ya joto ilikuwa inazidi kupanda mwilini mwake ustadhi. Ustadhi akaona isiwe kesi, akatoa kile kitabu akampa Bwana Ahdali. Bwana Ahdali akaanza kuyasoma maneno yaliyomo kwenye kile kitabu. Ni ngumu kuyaainisha hapa, lakini kadri alivyokuwa anayatamka maneno yale, ile hali ya joto ikawa inapungua. Wale viumbe waliokuwa sawa wakati hali ya joto inapungua taratibu, mara wale viumbe pale pale wakakaa sawa, wakasimama, kisha wakaanza kuwatazama. Bwana Ahdali akaanza kutoa utambulisho. Nini kiliendelea baada ya hapo? Tafadhali usitoke, kaa hapo hapo kwenye simu yako, nitakuunganishia episodi inayofuata. Lakini kabla sijaunganisha episodi hiyo, nikusihi wewe ambaye bado huja subscribe, pengine unatizama na kusikiliza tu unapita, hebu subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata habari hizi. Lakini pia wale ambao kwamba wanahitaji kuwasiliana na mimi, namba yangu ya simu ni 0713 20 50 10. Ama kwa wale ambao wanahitaji dawa zile za miti saba, tunayo dawa inaitwa miti saba. Dawa miti saba ni dawa mujarrab sana kwa ajili ya maradhi ya ndani ya tumbo, ambapo mtu kama aliwahi kula sihiri, amelishwa vitu usingizini, ama kuna mtu alikuwa na majini kasomewa ruqya akaambiwa majini yametoka, lakini pengine yale mabaki ya majini yamebakia katika tumbo lake yanaendelea kumtesa, basi akitumia dawa ya miti saba itamsaidia. Wale ambao kwamba wana matatizo ya safari haziendi vizuri, wale ambao kwamba wana matatizo kwa wanawake hedhi zao, ama wakiingia katika hali zao wanapata maumivu makali na mfano huo, wajipatie dawa za miti saba. Lakini kuna dawa inaitwa An-Nabatil Munawwara. Hii kazi yake ni kung'arisha mwili, kung'arisha nyota yako, kukufanya uwe smart ama kukuondoa nuksi zilizopo katika mwili wako. Lakini pia dawa hii inatumika sana kwa maumivu ya viungo kama mgongo, kichwa, kiuno. Inatumika sana kuondoa maumivu hayo, iwe ni maumivu ya kuingizwa uchawi au iwe ni maumivu ya kawaida tu. Mungu atakusaidia, yatapona. Lakini iko dawa inaitwa kwa jina maarufu tunaita Khaizarani. Khaizarani ni dawa moja mujarrab sana.
ambayo inatumika kuondoa wadudu ndani ya nyumba, wadudu wabaya kama vile watu wana matatizo majumba yao yakaliki, kuna njozi mbaya, watu wanaota, watu hawaelewani kila wakati, dakika 2 wameelewana, dakika 3 wamegombana. Basi hiyo Khaizarani mutaitumia kusaidia kuondosha wadudu wa ndani ya nyumba. Jina langu naitwa Sheikh ABALQAASIM au Ustadhi Ali Kasim. Tuendelee na tusonge mbele katika episodi inayofuata. Tulishia pale ambapo hali ya joto ilikuwa inazidi kupanda mwilini mwake. Ustadhi akaona isiwe kesi, akatoa kile kitabu akampa Bwana Ahdali, akaanza kuyasoma maneno yaliyomo kwenye kile kitabu. Ni ngumu kuyaainisha hapa, lakini kadiri alivyokuwa anayatamka maneno yale ndivyo joto lilivyokuwa linapungua taratibu. Kisha Ahdali akaanza kufanya utambulisho. Sasa na tuendelee. Sheikh Ahdali akasema, ndugu zangu mliopo hapa, nawashukuru sana kwa ujio wenu na kukubali kuja kunisaidia. Huyu aliyopo hapa ndio Sheikh ABALQAASIM, ndio mwenye hivyo vitabu tunavyovihitaji. Nashukuru leo ametuelewa kwa kuwa tupo kwenye jambo kubwa kama hili. Nadhani ni muda mwafaka sasa wa kuanza shughuli yetu bila ya kuchelewa. Sheikh Ahdali akamgeukia ustadhi na kumwambia, Sheikh, hawa unawaona hapa wote ni majini, wako hapa kwa ajili ya kunisaidia juu ya madhila anayoyapata binti yangu. Hawa ni wenzangu, niko nao pamoja kwenye mambo mengi sana, hivyo usitie hofu wala shaka ya aina yoyote, kuwa huru. Sasa twendeni chumbani alipo mgonjwa. Wakaingia katika chumba kile kile, wakamkuta yule binti amelala kama aliyeflet, kama amekufa hivi. Ustadhi akauliza, kwa nini mzima huyu au ameshafariki? Ahdali akasema, yuko mzima na sasa tunatakiwa tuanze dua. Ila hiyo dua sasa ipo kwenye vitabu alivyokuwa navyo ustadhi. Sheikh Ahdali akamwambia, hiyo dua ipo kwenye vitabu ulivyo navyo, na tutaanza na dua inaitwa Alwiqaya, yaani kinga maalum. Kufanywa, tunaifanya dua hiyo ya kinga maalum ili majini wasisogee mahala hapa wala wachawi wasisogee mahala hapa. Na baadaye ndio tutafanya dua inaitwa Al-Ibtalu, yani dua ya kubatilisha uchawi. Tukimaliza hapo sasa tutafanya dua inaitwa Zaghama. Hapo inshallah Mungu atatunusuru. Wakati wanajadiliana namna ya kusoma, ndipo jini mmoja katika wale waliokuwepo pale akasema, Shekhe, huyu ni nguru mbili, tunamsaidiaje? Sheikh Ahdali akasema, tutamuweka ndani ya uzio. Pale pale Sheikh Ahdali akachora duara maalum kwa kutumia chaki. Akamwambia ustadhi, ingia ndani ya duara hili, usitoke mpaka tutakapokwambia. Chochote utakachokisikia au kuona, usiogope wala usitetereke, tulia hapo hapo. Ni kwamba usithubutu kutoa hata kidole chako nje ya duara hili. Wakamzungushia duara, akawa anaangalia tu ustadhi kinachoendelea, na vitabu vyote ameshavikabidhi kwenye mikono ya Bwana Ahdali. Ahdali akamwita mke wake Bi Ainama, akamwambia kila kitu kiko sawa, sasa fanya kama tulivyokuelekeza. Sheikh Ahdali akasema, haya, lete hivyo vitu. Mama Ainama akaleta chumvi ya mawe, maharage, karanga mbichi, ubani, uvumba, mishumaa, mtama, mchele, vilikuwa ujazo kama wa roborobo hivi, pamoja na boksi la udi na maji ya marashi pamoja na maji ya kisima. Sheikh Ahdal alivichukua vile vitu vyote akavichanganya pamoja, kisha akachukua ile mishumaa akaizungushia kwenye pembe za kitanda alicholala yule binti ambaye ni mgonjwa. Akachukua kile kitabu kilichoandikwa Kiarabu akaanza kusoma, kuna aya na sura fulani fulani hivi. Kwa mfano, alisoma Suratu Fatha Alhamdu 41, akasoma Ayati Kursi 41, akasoma Suratul Falaq 41, akasoma Suratul Nas 41, kisha akasoma Tabbat Yada 7, Alam Tara 7, Lilafi 7, Alam Nashrah 7, huku wakiwa wanamzunguka yule mgonjwa, pamoja na madua mengine ambayo yamo ndani ya kitabu kile kilichoandikwa Kiarabu. Na wakati huo yule ustadhi naye akiwa pale kwenye lile duara, walimsomea dua nzito ya kumkinga ili majini wasimsogelee. Wakati dua inaendelea, mara yule binti akapiga chafya, kisha akatoa sauti ya mungurumo kama mithili ya simba anayezaa au aliyeona nyama.
Akaanza kujipindapinda baina mgongo na miguu, akawa na data mwili mzima, kisha akawa na nguvu za ajabu. Mara macho yake yakaanza kumtoka yakawaka kama balbu, akapiga kelele kali sana mpaka wote wakastuka, maana kelele ile ilikuwa kama kinanda, ni kelele nyembamba sana. Mwisho akawa kimya kama aliyekata moto. Wakati dua inaendelea, yule mama Ainama akawa anachoma vile vitu alivyovikusanya, akawa anatia kwenye moto, vikawa vinapaparika, kisha vinalia kama bomu. Lakini muda wote huo yule binti ametulia tu. Wakaonyesha kama wamechanganyikiwa hivi. Ustadhi anaangalia tu wale majini wanavyohangaika. Dua ile ilisomwa takriban masaa 3, ndipo ghafla akaona wamekuja viumbe wasiowafahamu fasta. Wengine wakamshika miguu yule binti, wengine wakamshika kichwa, wengine wakamshika mikono, wengine wakawa kama wanafungua fungua makamba makamba au minyororo fulani hivi, kisha wakapotea. Tukiachana na huku kwa ustadhi, turudi kule kwa kina Nahiri na kwenye tukaone nini kinaendelea. Nahiri alipopeleka malalamiko yake kwa Zuhura ndipo tulipoishia. Ndipo ikaamriwa iandikwe barua apelekewe Ozi aitwe. Mmoja kati ya majini waaminifu walichukua ile barua na kupeleka Ozonia. Lakini walipofika kule kwa Ozi, walipofika Ozonia, Ozi hawakumkuta. Alikuwa yuko Zun na Malilo. Hivyo ikabidi barua ile akabidhiwe kuhani mkuu. Lakini kuhani akiitazama ile ngozi iliyotumika kuifungashia barua, akajiuliza, kuna nini tena? Mbona hii kama barua ya mahakamani? Kwa upande wa Ozi yuko Zun na Malilo. Alikuwa anampa raha sana. Malilo kila alichokitaka alipatiwa. Ghafla moja Malilo akajikuta anasahau kila kitu. Hata kurudi nyumbani amesahau tena. Hata kuhusu Artham hawazi chochote. Yeye na Ozi tu. Ozi alimchukua akawa anampeleka chini ya bahari, wanakutana na miji mizuri mizuri huko. Mara amchukue ampeleke maeneo fulani fulani, mara ampeleke katika nchi za mbali kabisa, anamwonyesha vitu vingi. Hakika Malilo muda wote alijikuta anatabasamu tu kwa furaha zake. Zilipita siku 7 hajatumia ile dawa na wala hana mpango wa kurudi nyumbani kwake tena. Wakati wanajiandaa kurudi, Ozi akamwambia Malilo ya kwamba, Malilo mume wangu, kuna jambo nataka kuongea nawe, ni muhimu. Malilo akamwambia, ongea tu mke wangu. Ozi akasema, naomba uniahidi kuwa hutaachana na mimi maisha yako yote. Malilo akasema, hilo tu umepata mpenzi wangu, kuwa na amani. Ozi akamwambia, na ikitokezea unataka kuniacha nikufanye nini? Malilo kwa kuwa kashashi baraha na tunguli zimembamba, akasema, nifanye utakavyo mpenzi wangu. Katika kitu kibaya ni kuwekeana mikataba na majini. Huwa hawasahau kitu hawa, ila binadamu tunasahau kirahisi sana. Bila ya kujua Malilo ameshafunga mkataba na Ozi. Walirudi Ozonia, Malilo akiwa ni mwenye furaha sana. Baada ya siku ya 3 tokeo aliporejea, hapo ndipo kuhani mkuu akampatia Ozi barua yake. Ilikuwa inasomeka hivi: Salam Malkia wa Ozonia, Ozi binti Raz. Mimi ni hakimu mkuu Zuhura Kaukab. Barua yangu hii ni wito. Njoo mara moja kwenye mahakama ukipata barua hii. Kuna mashtaka yako hapa. Naamini utatii. Asante. Ozi alikasirika sana. Akamuuliza kuhani, nani aliyeleta barua hii? Yule kuhani akasema, kuna jini kutoka Zuhuria ndiye aliyeleta. Ozi akaongea kwa ukali, na ni nani aliyenishtaki huko? Kuhani akasema, sijui, mimi nimepokea tu hii barua. Ozi akawaka kwa kusema, nilichogundua mimi sina walinzi hapa. Yaani kiumbe mpaka anafika huku analeta barua na mnamuacha anaenda kwa amani kabisa. Pombavu, huu ni ujinga huu, mlitakiwa mumuue kabisa, shenzi. Na nikimgundua huyo ni aliyepeleka upumbavu huu kwa hawa wapuuzi, nitamuua mwenyewe, jinga kabisa. Kisha akaondoka. Do, Ozi kachukia sana. Muda ule ule akawasiliana na Garnush akamwambia, naomba uje mara moja, kuna dharura. Bila kuchelewa Garnush akafika. Ozi akatoa ile barua akampa Garnush akamwambia, ipitie hiyo barua, ukishaielewa naomba unipelelezee nijue ni nani aliyepeleka mashtaka haya na nimeshtakiwa kwa kosa lipi. Garnush naye ile barua ilimchanganya kidogo, akahisi pengine mpango wao wa kumtesa Yusuf umestukiwa, akajiuliza itakuwaje kama ni hivyo. Wote wakajikuta wanachanganyikiwa. Ozi alikuwa kama mbogo, akatoka mbio bila ya kumwambia yeyote, Akaenda pale walipomficha Yusuf. Kuna walinzi wanamlinda. Alipoingia ndani akamkuta amesinzia tu kama teja. Akauliza askari, kuna yeyote amekuja hapa kinyume na sisi? Wakasema hakuna mheshimiwa. Ozi akawaambia, haya, mimi naongea na Yusuf, hakikisheni hakuna kiumbe yeyote anayekaribia maeneo haya. Ozi akamsogelea Yusuf kisha akamwambia, leo nimekuja hapa tuelewane. Kama tutakubaliana mimi na wewe, inaweza ikawa ndiyo salama yako. Kama ukienda kinyume na hili nitakalokwambia, ndiyo kifo chako. Najua unanisikia na unanielewa. Nataka tukubaliane. Je, uko tayari kunioa niwe mke wako? Yusuf akiwa anaongea kwa taabu sana, amekuwa kama zezeta, hata ulimi wake inamtoka tu mimate ovyo. Akamwambia, siwezi fanya ujinga huo. Ozi alimpiga kibao, lakini napaswa ujue kuwa hivi sasa Yusuf hana tena nguvu za kijini, hivyo kibao alichopigwa amepigwa na jini kilimdhuru. Ozi akasema, hutakuwa hai tena, kuanzia leo utakuwa ukipata adhabu tu, mwanzo mwisho, mpuuzi mkubwa wewe. Kisha Ozi akaondoka. Tukirudi upande wa ustadhi na Sheikh Ahdali, dua zilikuwa zinamiminika tu. Ghafla binti alisimama mzima mzima akaanza kupaa, lakini kwa kuwa wale wote ni majini, wakapaa pamoja naye wakamrudisha chini. Sasa akawa amesimama kwa mara ya kwanza baada ya miaka takriban 50. Sheikh Ahdali akachukua dawa inaitwa Siham akamwekea maeneo ya puani kwake, huku akiongea maneno ya kuamrisha na kukomandi. Kisha akachukua vile vitabu vilivyoandikwa mithili ya Kichina na Kihindi, akawa anasoma yale maneno ambayo nimeshindwa kuyaweka hapa. Mara nguvu zikaanza kumwishia yule binti, akajikuta amedondoka chini. Sheikh Ahdali akaagiza Khaizaran, akamkumba nayo mwili mzima, ndipo akaamka akakaa sawa. Ikaletwa dawa ya miti 7 akapewa. Baada ya dakika 15 akaanza kutapika sana. Baadaye alipata usingizi. Alipoamka akawa anaongea kwa ishara, kauli imekata, hawezi kuongea. Wakachanganyikiwa, watafanya nini? Mzee Ahdali akaandika kombe maalum, akampa na dawa ya kumfanya mtu aongee kama alifunga kauli. Dawa hii ni muhimu sana ndugu zangu. Kuna watu huwa wanafunga kauli ghafla hawaongei, basi ni muhimu sana wakaipata dawa hii. Ni dawa gani? Tuweze tukawasiliana nikakufahamisha ni dawa ya aina gani. Akanywa dawa ile, kisha wakampaka mafuta ya nabati, maana alikuwa na vidonda mgongo mzima kwa sababu ya kulala sana upande mmoja. Kisha akarudi kulala. Pakiwa shwari kiasi, Sheikh Ahdali akamgeukia ustadhi na kumwambia asante kwa kila kitu. Na mkewe Bi Ainama naye alikuwa anamshukuru ustadhi, japo yeye hakushiriki kwenye ile dua, lakini alikuwa ndio sababu kubwa ya kupatikana dua ile. Wakakaa kwenye meza ya chakula, ukaletwa msosi, kwa maana ya msosi hasa pale wakawa wanakula. Wakati wakiwa wanakula, ustadhi akaanza kumhoji Bwana Ahdali, akamwambia, da Shekhe, hii dua si mchezo, ni dua gani hii? Ahdali akamwambia, hapa tumesoma dua tofauti tofauti, ila dua kubwa ni hii Alwiqaya. Hata wewe siku ile ulipokuwa msikitini ulisoma hii, japo hukumaliza masharti yake. Mungu alikuletea ulinzi kwenye mali zako. Atakayeisoma dua hii, ubaya lazima utarudi kwa waliomfanyia na ulinzi ataupata wa kutosha. Wapenzi wafuatiliaji, labda niwaambie kitu cha faraja tu kwamba watu wengi nilipoitangaza kwa mara ya kwanza dua hii walitamani tuifanye, na mimi niliahidi kwamba nitawakusanya, tutakutana katika ukumbi ama eneo moja tutaifanya. Hasa nimekusudia dua hii kuifanya insha Allah, na natarajia kuifanya ndani ya Ramadhani. Itakuwa ni mwezi 17 Ramadhani. Tumeichagua kuifanya mwezi 17 kwa sababu mwezi 17 ndio mwezi ambao vilipiganwa vita vya Badri, ambapo Mtume na masahaba walikuwa 313, maadui zao walikuwa ni watu 1000, lakini masahaba 313 walishinda. Na sisi tuko wachache pengine, lakini maadui zetu ni wengi. Basi tutaomba kwa baraka ya siku hiyo na sisi tuweze kushinda vita vya maadui zetu wachawi na washirikina na watu waliotudhulumu. Kuna watu wamedhulumiwa majumba yao, kuna watu wamedhulumiwa mashamba yao, kuna watu wamedhulumiwa haki zao mbalimbali, hawazipati kwa sababu labda aliyemdhulumu ni mtu maarufu, au aliyemdhulumu ni mtu mwenye pesa, au aliyemdhulumu ni mtu anajulikana na wakubwa, kwa hivyo yeye amedhulumiwa. Sasa mwezi 17 ni siku pekee ya Kuhamisha mafaili yetu duniani tunampelekea mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kila shida tulionayo tutamlilia siku hiyo mwezi 17. Watu watashiriki kwenye hiyo dua, tutainua mikono kwa pamoja. Wale walio mbali tutawaeleza utaratibu wa kushiriki, mtatuma majina yenu na yatasomwa pale katika kutiliwa nia. Kila mmoja atatia nia alipo, na hii dua ni dua kali mno msioidhania. Yani ni dua ambayo ndugu zangu nataka niwaambie, ukisomewa dua hii basi wale wabaya wako utaona wanavyoangamia na kudhalilika. Kama wewe walikuwa wamekuroga unaumwa tumbo tu waliponi, basi sasa utaanza kuona mtu ambaye amekuroga anaumwa tumbo mfano wako. Uchukue unaumwa chochote na yeye ataumwa. Kwa hivyo dua hii tutaisoma mwezi 17 kwa sababu hiyo. Lakini tumeichagua mwezi 17 pia ni kwa sababu mwezi 17 kuna Fathu Maka. Maka ndio ilifunguliwa, ilipata uhuru. Kwa hivyo na sisi tunatafuta uhuru wetu ili Mwenyezi Mungu aende akatupe uhuru wa maisha yetu, wa nafsi zetu, wachawi watuache huru, mashetani yatuache huru, tuendelee kuwa salama kwenye maisha yetu. Lakini ndani ya Ramadhani tumechagua pia kwa sababu ndio iliteremka Qur'ani jumlatan wahida. Wanachuoni wakasema wengine iliteremka katika Lailatul Qadr, na ndiyo kauli yenye nguvu. Lakini kwa sababu pia ni siku inayokadiriwa kutazamwa Lailatul Qadr, basi siku hiyo tutaifanya dua hii ili kama Qur'ani iliteremka jumla moja kufika wingu wa kwanza, basi na sisi tukateremshiwe kheri na Mwenyezi Mungu jumla moja, kheri na neema zifunguke na mambo yetu yaende. Kwa hivyo siku ya tarehe 17 sio siku ya kukosa. Hii dua ya wikaya tutaisoma, na sio dua ya wikaya tu, kila atakayeshiriki hii dawa inayoitwa Siham nitaitoa bure. Nitawapa watu dawa hii wakaitumie kwa ajili ya kwenda kukoga, ambao tutaichanganya na kombe maalum. Tutaitoa bure, kila atakayehudhuria nitampa akatumie ili tukawakomesha wachawi wetu. Lakini ukishaifanya dua hiyo, subiri nyumbani kwako uone mshindo utakaotokea. Kama mwanga ni mama yako, kama mwanga ni baba yako, kama mwanga ni mke wako, kama mwanga ni mume wako, kama mwanga ni mdogo wako, ni mtoto wako, haitojali dua hii una uhusiano gani na huyo mtu, bali dua itakwenda kumpiga kama namna alivyokuwa anakutesa wewe. Ni sharti wao walikuwa wanakuonea kwa kiwango gani. Kwa dua hii tutaisoma mwezi 17. Aliyekuwa tayari, nitatuma klipu maalum kabisa, muwe tayari kuisikiliza, itakayotoa maelezo namna gani tutashiriki katika dua hiyo. Kwa hiyo mkiona klipu inasema namna ya kushiriki dua ulwiqaya, naomba muifungue kwa wingi, muitazame, watu wakitimiza vigezo na masharti vya kushiriki, basi tutaifanya dua hii na Mungu atatunusuru na mabalaa dhidi ya maadui zetu. Naam, ustadhi sasa hali ikawa si hali pale. Ustadhi akaanza kuhoji maswali kwa bwana Ahad. Ustadhi akasema, da, natamani na mimi unifundishe hii dua. Ahadali akamwambia, usijali, tafuta muda wako tu, nitakufundisha mambo mengi sana kama wewe ulivyonisaidia mimi. Hata hivi vitabu vilivyoandikwa Kihindi na Kichina pia nitakufundisha na kuhakikishia utakuwa mtu mwingine kabisa katika mambo ya tiba. Kama utaamua kuwasaidia binadamu wenzako kitiba, basi kwa elimu ambayo nitakupatia utakuwa ni tabibu mzuri sana wa kuwasaidia wenzako kwa uwezo wa Allah. Ustadhi akasema, asante sana kwa hilo, nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa kweli ningependa zaidi kujifunza vitu vingi, na hasa hii dua niliyoiona hapa si mchezo. Ahadal akasema, hii dua usiwe unaisoma soma kila mara, utawapa shida watu, maana kama kuna aliyekufanyia ubaya utamrudia mwenyewe. Yaani vile vile ulivyokuwa unajisikia wewe ndo vile vile ambavyo yeye pia atajisikia. Ni hatari sana. Ustadhi akamuuliza, lakini si haimfikii ila yule mwenye ubaya tu? Ahadal akamwambia, ndiyo, hii itamrudia aliyekufanyia tu ubaya. Ustadhi akasema, kama ni hivyo sio tatizo, muhimu salama tu. Wakacheka wakawa wanaendelea kula. Walipomaliza, ustadhi akawa anaaga kwa ajili ya kuondoka. Adali akamwambia, sasa kuna mambo mawili ya msingi. La kwanza, huo unakuja kila siku hapa kusoma, nitakuwa na kufuata na kukurudisha na gari yangu. La pili, kuna kazawadi kadogo tumekuandalia hapa. Akatoa pesa kama milioni 8 hivi za Kitanzania, akamwambia hiki ni kiasante chetu. Ustadhi alizipokea zile pesa. Wakati anatoka nje, Ahadali akamwambia, subiri nikuletee kijana wangu akupeleke. Yeye akatangulia ndani ya gari. Wakati ustadhi amekaa katika siti ya mbele ya abiria akimsubiri dereva ambaye amepangiwa na bwana Ahadali ampeleke, ghafla kitamaki, dereva aliyeingia ndani kwa ajili ya kumpeleka safari alikuwa ni Khairuna, yule aliyekuja kumzuia asimsaidie yule binti.
Ustadhi akastuka sana, akamuuliza, he, mbona wewe umefata nini na imekuwaje? Khairuna akacheka. Nini kiliendelea? Usikose kufuatilia katika episode inayofuata ndugu yangu, ili tujue hatima ya ustadhi ni ipi hapa, lakini tujue Ozi na Malilo hatima yao ni ipi, lakini tujue pia Nahiri naye hatima yake ni ipi, atafanikiwa katika mpango alioanzisha au mambo yatakwendaje? Na Ozi na Yusuf nini kinaendelea? Ozi na Malilo nini kinaendelea? Tutakutana katika episodi inayofuata, lakini muda huu nichukue fursa hii kukwambia tena, we ambao bado huja subscribe, tafadhali subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata kisa hiki na vingine. Lakini pia wale ambao kwamba wamesha subscribe, asanteni sana kwa kuwa wanafamilia. Munisamee kwa sababu hivi visa vimechelewa kwa sababu ya nje ya uwezo wangu. Simu yangu na kompyuta yangu kama nilivyowaambia vilikuwa vimenitatiza kidogo, kwa hiyo vikaniletea shida, mwisho wa siku nikajikuta nashindwa kuendelea, lakini sasa nashukuru niko sawa na mambo yataendelea kama kawaida. Wanaotaka kushiriki dua ya wikaya, wasiliana na mimi katika namba hii 0713 205010. Hiyo ni namba yangu mimi Sheikh ABALQAASIM. Tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya kunipigia, sema mimi nataka kushiriki katika hiyo dua, lakini nitatuma klipu maalum muisikilize dua itakavyofanywa, utaratibu wake na namna ya kushiriki, na hasa watu waliokuwa nje ya nchi, Marekani, mko Saudia, mko Omani, mko Kenya, kama mtaona hamuwezi kufika, basi mtashiriki katika taratibu ambazo nitawaambia. Tuifanyeni dua ili tuondokane na mabalaa na matatizo mbalimbali. Nitatoa dawa ya bure siku hiyo, watu wataitumia ili Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi. Wapi tutafanyia, klipu itakuelekezeni vizuri. Na washukuru kwa kuweza kuwa na mimi, tuendelee kuwa pamoja, usitoke katika chaneli hii, kwani nakuletea mambo matamu siku zote. Asanteni sana. Nami niwaambie wale ambao wameagizia dawa zao pengine hawajapata mpaka sasa, naomba na wao wanifuate inbox waniambie, mimi fulani bin fulani au fulani binti fulani niliagiza dawa lakini mpaka sasa sijapata, au kama umepata niambie kwamba umepata. Watu wa Kenya, watu wa Rwanda, watu wa Burundi, watu wa hapa Dar es Salaam, watu wa Zanzibar na sehemu zingine, wote kama mjapata muniambie. Siku 5 zijazo natarajia insha Allah siku ya Ijumaa nitakuwepo katika mji wa Arusha. Wale wakazi wa Arusha tunaweza tukatafutana siku ya Ijumaa, natarajia nitakuwepo katika mji wa Arusha. Wa Dar es Salaam nitakwambieni baada ya kurudi Arusha lini nitakuwepo hapo. Kwa sasa tupate dua yetu kama kawaida. Bismillahi awwali, naandika na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani, takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kama kuna anayesumbuliwa na mashetani, dua hii imuauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashetani pande zote mwilini. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia kila atakayekunywa maji haya anaosomewa dua, basi akinywa maji hayo yakiingia ndani ya mwili wake, kama kuna shetani katika tumbo lake aende akatoke, kama kuna uchawi katika tumbo lake uende ukatoke, lakini kama kuna uchawi katika mwili wake, maji atakapojimwagia katika mwili wake, ya Rabbi ufute uchawi huo, futa nuksi hizo na abaki kuwa salama. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.